Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ikiwa ni siku nzuri sana kwa msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Nandy. Leo ni siku ya tamasha kubwa, Nandy Festival. Leo tuko maeneo ya Posta Kijitonyama, tunapata burudani, tumekuja kumsupport dada yetu. So nimekutana na moja kati ya mtu ambaye pia amehudhuria katika shughuli hii, mwanadada ambaye mwenye sauti yake mjini. Mambo mzima wewe?
Mambo poa. Sijambo.
Salama kabisa.
Salama.
Kwanza hongera, umependeza sana.
Asante sana.
Okay, mara ya kwanza unaona tangazo la Nandy kuhusiana na show yake ya Festival Dar es Salaam, ulijisikiaje?
I felt good kwa sababu nafanya naye kazi na sisi kama Huba ni wadhamini wa hii festival, so we feel good about it.
Oh.
Hi my darling, how are you? So I felt so good kwa sababu kumsupport yeye kama msanii mwenzetu ndo jambo la msingi zaidi. Yes.
Sawa bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kwenye videos kati kwenye maisha yako ni wewe kufanya surgery ya hii, imekaaje kwa upande wako?
Sijafanya. We ukiangalia kama nimefanya, mbona yako pia makubwa? Hata mimi ana udogo wake haya. Anayesema hivyo maana yake amenilipia ama amehisi tu. Wanaohisi wengi.
So watu wanajua umefanya surgery ya macho.
Kama wakijua mimi hainisumbui. Wakifikiria nimefanya okay, wasipofikiria okay, kwa sababu end of the day kama hapa mezani kwangu nahitaji vinywaji vingi, hawezi kuchangia bili hata shilingi moja. Yes. So sina jibu kwa sababu sipendi kuwajibu tuhuma, sijibu tuhuma mimi.
Ukitamani kufanya surgery, unatamani kufanya surgery ya kiungo gani?
Unajua ukizungumzia surgery unamaanisha kuna kitu mwilini mwako hujaridhika nacho, unatamani kiwe aina fulani hivi. Binafsi I look too good, I don't know.
Ah, tuambie bwana.
Ah?
Mambo ni mengi, tuambie kitu gani ambacho wewe unatamani kwenda kufanya surgery?
Kwa kweli napenda nilivyo. Sijaona bado cha kubadilisha. For now, nikiwa mzee mzee nitafanya botox za kuondoa mistari, minini mikunjo, nikisha kuwa mtu mzima sana miaka 50 I will.
Kwa maana hiyo wewe upendi uzee wewe.
Ah, mimi sipendi kuzeeka bana.
Upendi uzee kabisa.
No, ikifika muda umri umekuja, nimeanza kuzeeka, naonyesha na mikunjo, nitakubali, ni nature ya mwanadamu, ila sipendi nionekane mzee huku bado mdogo.
Watu wamenituma nikuulize una watoto wangapi mpaka sasa?
I keep my family away from media. Hata wewe kama na familia weka mbali na media, utakuwa umewin. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakielezea mahali zao, pesa za kuolewa na nini. Wengine wanasema wanaolewa kwa milioni 150. Wewe unataka mani kuolewa kwa shilingi ngapi?
Mimi binafsi akitokea mwanaume amenipenda, nimempenda, anataka kunioa, sitampangia mahali. Yaani chochote takachokuwa nacho nitakikubali kwa sababu tunaongelea mapenzi. Nikimpenda sitataja, nisipokupenda sitaji kusema mahali. Yaani tu vile vibunda vya baby, kuna Nandy Festival nahitaji kuvaa, nahitaji Alexander Wang nini, itamtoka hela ndefu sana.
Vibomu.
Ila nikikupenda mi wala sipendagi hela. If I like the person, hela sio msingi sana.
Ushawahi kumweka mtu kibenteni?
Eh?
Kibenteni ushawahi kumweka mtu?
Mi sipendi vibenteni. Vimario vikae mbali na mimi. I don't like that. I don't.
Vipi? Watu walishazungumza mengi kuhusiana na bedroom. Ushawahi kutoka na Harmonize kimahusiano?
Eh?
Ushawahi kutoka na Harmonize?
Yaani hata sielewi, ila bado mpaka leo mimi na yeye ni watu wa jirani sana. Yeah, yani naweza nikaomba chumvi kwa sababu ya jirani yangu hapa na hapa, tukapeana chumvi.
Chumvi.
Yes.
Chumvi kama chumvi.
Kama na wanawake wapya ama mwanamke mpya, mimi ni wifi yake. Nitakuwa wifi wa dada kwa sababu
Unataka kutuambia ni kaka na dada.
yeah, you can say kaka na dada, majirani sisi. Eh?
Msanii gani wa Bongo Flava unatamani kutoka naye wewe?
Eh?
Msanii gani wa Bongo Flava unatamani kutoka naye?
Hakuna.
Utaki wasanii?
Siniudhi.
Kwa nini? Mastaa na hela bwana.
Hawana Tanzania mastaa, hawana wana mastaa wengi wa Tanzania wana followers wengi, hawana dola mfukoni, usidanganyike. Sipendi kushobokea jina mimi. I don't do that. Karibu bia.
Eh bwana, shukrani sana. Hizi ndio bia hizi.
Ziko.
Nyingi sana.
Bwana, huyu ni Nicola. Jina lako gumugumu la njano.
Naitwa Nicole Joyce Berry. Nicole J Berry.
Kuhusiana na kozi, bado unaendelea ile kozi ya kulima mpunga na mchele?
Kozi ya kila siku. Kilimo hakihitaji uwe mwanaume au mwanamke mchafu. Kodi shamba, lipia, tuma mbolea, tuma vifaa, pata hela yako. Yeah?
Wewe sasa hivi unasoma kozi gani sasa?
Mimi sisomi kwa sasa.
Na ile kozi uliutaja ile unataka uwe dokta. Ulisema unataka uwe dokta.
No, umenichanganya.
Bana bana bana.
Kweli.
Lakini kilimo kinaendelea. Mpunga na mchele.
Kilimo kinaendelea.
Mpunga na mchele.
Mpunga na mchele nilikosea, ila watu ndio wameamua kuniumizia hapo.
Watu walikuchukulia. Sawa, turudi kwenye mavazi. Nani? Sawa, nani amekuvisha?
This is my design. Ni mimi nimeshona hii suit.
Ah, mwenyewe. Wow. Kwa hiyo hii ni mwenyewe umedesign. Wigi shilingi ngapi kichwani?
Ha?
Wigi shilingi ngapi kichwani?
Wigi langu ni 2,300,000. Bahati nzuri nilipoivaa niliposti, na aliyeniuzia ni Mnigeria mama, naye akaposti, yeye anaandikaga bei zake. Pendi longolongo wa Bongo ndio tuna longolongo, njoo DM. Nje unaambiwa shilingi kadhaa, closure shilingi kadhaa. 2,300,000 unapata wigi kama hii.
Na kurudisha nyuma, kuna kipindi ulisema mjamzito.
Mimi no, sijawahi kusema kitu kama hicho.
Imeisha.
Na yeah, walisema
Walikusingizia. Watu wana edit sauti bwana.
yes, sio kweli. Sijawahi kuwa na tuhuma hiyo ya kuambiwa mjamzito. Nikipata ujauzito mimi nitapendeza.
We, na una feel.
Nitakuwa na eh?
Una feel hicho kitu.
I really want, lakini wakuzaa naye ndio taabu.
Umemkosa.
I'm tired. Can I go?
Wasanii wote hawa, watu wote maarufu.
Mimi sipendi wasanii. Can I go?
Ah, basi asante.
Okay.
Bwana, moja kati ya mtu ambaye alitambulika kupitia nyimbo ya msanii nguli Harmonize Bedroom imefanya kuwa star, anaitwa Nicola, na umepata kusikia mengi kuhusiana na yeye. Hii ni Nandy Festival, tuko maeneo ya Posta Kijitonyama, tunapata burudani lakini pia tunazungumza na wasanii mbalimbali. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Hii ni Mbengo TV, we are the best.